Yaani nilikuwa, yani yule mwanaume kwa kweli alikuwa ajabu kwangu kwa sababu naambia sasa, mbona mule kwenye genge nimeiona mikono viganja vya mtu afu ni mwanamme? Kasema kuna naomba umue babako. Akaanza sasa kunishauri nimuue babangu. Sasa kunitamanisha maisha ya kifahari. Sio kwenye njozi. Yaani nilikuwa nikikaa hivi, nasikia sauti yake akizungumza kupitia lile jini aliyoniweka hapa hiki. Sijui aliniweka kitu gani kwenye kifua changu. Yaani alinifunga. Unajua ukiwa na mtu mwenye nguvu za giza anakufunga ufahamu, akili, yani wewe unatokea 100% unamwamini kwa kila kitu. Kwa hiyo nakuta hizi mbavu zinanibana. Yaani kama nimelala kitandani siwezi kuamka, siwezi kufanya lolote. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Basi nakumbuka hiyo siku nimelala, ananiambia yule, yani wewe leo nakuua kwa sababu kila kitu nachokuambia wewe unanikatalia.
Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambayo binafsi naweza nikasema ni ya tofauti kidogo. Jamii yetu imekuwa na mambo mengi sana na vitu hivi pia tunavisogeza kwako kwa lengo la kujifunza, lakini pia kupata mambo mbalimbali. Mbele yako ni dada yetu ambaye katika maisha yake amekutana na mikasa mingi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni funzo kwa dada zetu wengine, lakini pia na sisi ambao bado tuko hai. Yeye mwenyewe mpaka kufikia hapa alipo ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia nguvu yake mwenyewe ya kutokata tamaa imemfanya kuwa hapa. Anaitwa nani na ni kisa gani hasa kilichotufanya tumekutana naye leo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini naamini utajifunza vitu vingi sana. Mahusiano ni changamoto kubwa sana, lakini pia uhalisia wa kile tunachokiishi inategemeana na sisi wenyewe tumekubali kuishi vipi. Ambatana nami Instagram, Facebook page yetu ni Hatua TV. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Una kinyonge rafiki yangu?
Hamna, kawaida.
Kawaida. Binafsi naweza nikawa na kufahamu na kidogo kwa namna tulivyozungumza. Kwa faida ya mtazamaji wangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fatuma Isa Mohamed, mzaliwa wa Songea. Huku Daha nimekuja tu kwa kimani kutafuta maisha kiujumla.
Kwa umezaliwa Songea, umesoma Songea.
Ndio.
Vipi historia yako kiufupi? Songea umezaliwa sehemu gani na kama ulibahatika kusoma umesoma wapi?
Kusema kweli kusoma nimebahatika kusoma shule ya msingi, nimeishia darasa la 7.
Wapi?
Songea Mabatini, msikiti wa mkoa.
Kwa nini uliishia darasa la 7?
Ndio elimu yangu ilipoishia.
Baada ya kumaliza darasa 7 ikawaje?
Kabidi nihangaike kutafuta maisha. Ndio nikaamua nisafiri niende Moshi nikafanye kazi. Katika mahangaiko yangu nilivyoenda Moshi, kuna mwanamume nilikutana naye kwenye mahusiano. Hapo nilipofikia kazini kuna kijana alikuwa, yani yeye alikuwa upande wa kaunta, mimi nilifika kwenye upande wa nyumba za wageni, yani nilikuwa nahudumia upande wa guest.
Hiyo ilikuwa ni eneo moja.
Eneo moja
Kwa huduma zilizokuwa zinatolewa hapo kwenye upande wa kazi uliokuwa unaifanya wewe hapo Moshi ilikuwa ni huduma gani?
ya guest. Kwa hiyo tukaanza mahusiano. Katika kuanza mahusiano mimi nilikuwa sijui kama mwenzangu alikuwa na nguvu za giza. Mimi nilikuwa tu kadri siku zinavyoenda mahusiano yanaiva, kila anachokihitaji mimi ananitimizia. Hivyo siku zikawa zinaenda. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda nilikuwa naona afya yangu yani inaisha, afya yangu hivyo inapungua, yani nikitembea najikuta kama karatasi, yani sina uzito wowote. Basi mimi nikaona kama nikasema labda homa tu za kawaida. Tumekaa. Kwa hiyo bosi wetu wa pale akawa hajapenda mahusiano ya wafanyakazi sisi kwa sisi. Kwa hiyo ikabidi aite kikao.
Akatuita wafanyakazi wote akasema sitaki kuona wafanyakazi mkiwa mna mahusiano. Kwa kama mna mahusiano naomba yavunjike. Kwa yule kijana hakuridhia, akasema mimi siwezi nikaachana na huyu binti afu nione akitoka na wanaume wengine. Kwa hiyo bora mimi nifanyaje? Niondoke. Kweli yule kaka kaondoka. Alivyoondoka mimi ninaamini nikasema mbona afya yangu sielewi, kadi ninavyokaa, kadi siku zinavyoenda naona naendelea kufanyaje? Kuzoofika. Kwa hiyo ikabidi na mimi nimdai bosi mshahara wangu. Bosi akawataki kunipa mshahara wangu, akasema haiwezekani, umekaa miezi miwili tu afu unataka kuondoka. Nikamwambia kweli bosi, kwa sababu mwenyewe naona afya yangu sio nzuri, naomba unipe nini hela yangu niweze nikajitibie kwanza nyumbani.
Katika upande wa afya yako, kilichokuwa kinakusumbua sana ni kitu gani? Yaani kilichokufanya ujihisi hauko sawa ni nini hasa?
Kiujumla mwili wangu nilikuwa nikitembea kama unavyoiona karatasi. Yaani ukipigwa na upepo unapepesuka.
Ulikuwa unapungua uzito.
Kwanza nilikuwa napungua uzito. Jambo la pili, yani mbavu ya kifuani, mbavu ya huku na mbavu ya huku. Yaani kama mtu alikuwa anazivuta, yani anataka azikutanishe katikati hivi. Nilikuwa kwa hiyo nilikuwa napata maumivu makali sana. Nikishavutwa hivyo, yani siwezi nikafanya jambo lolote. Yaani mimi mtu ni wa kulia tu.
Na kipindi unafika hapo unapoanza kazi, ulikuwa na hiyo hali au ilianza baada ya kuanza mahusiano na kijana?
Baada ya kuanza mahusiano na huyo kijana, ndio hiyo hali kanianza.
Ndio hiyo hali ikakuwa. Ulishawahi kumweleza kwamba unapitia kitu gani?
Sijawahi kumueleza kwa sababu yani alinifunga. Unajua ukiwa na mtu mwenye nguvu za giza anakufunga ufahamu, akili, yani wewe unatokea 100% unamwamini kwa kila kitu. Yani unamwamini. Kwa mimi nilikuwa namuamini na nilikuwa sina wasiwasi naye kumuhisi ni yeye. Nikahisi tu kwamba changamoto tu ambazo zimenikuta kama pale pale mazingira ya kazini. Kwa hiyo ikabidi na mimi bosi anipe hela yangu, ikabidi nirudi nyumbani kwetu Songea. Nilivyofika nyumbani Songea, kweli ni mimi nilikuwa mtu sio wa kula. Yaani mimi chakula changu kilikuwa ni maji. Yaani nakunywa maji ndo chakula changu, na nilikuwa sitaki kuongea na mtu yoyote, ni kuzungumza na mtu yoyote. Mimi nilipokuwa nimekaa hivi, ninasikia tu sauti ya yule mwanamume akiniongelesha.
Hata ukikaa peke yako.
Hata nikikaa peke yangu ananiongelesha, saa hizi nataka kesho nikutumie nauli uje Mbeya nikutambulishe kwa ndugu zangu. Mimi namjibu, bwana mimi sijakuelewa, hebu tuma message. Nikimjibu hivyo na kweli message kwenye simu inaingia. Kesho nakutumia nauli je nyumbani Mbeya nikutambulishe.
Samani. Wewe upo Songea, yeye yupo Mbeya. Umetuambia kazi mlikuwa mnafanya Moshi, Mbeya imekuwaje?
Yeye ni mzaliwa wa Mbeya, kwa alivyotoka Moshi akaenda kwao Mbeya.
Ilikuwaje unamsikia wakati yeye yuko Mbeya na yuko Songea?
Inaonekana kitu alichoniweka kifuani pangu hicho ambacho kinanitesa ni kama jini, yani alilitega. Kwa hiyo lile jini chochote nilichokuwa nakiongea yeye alikuwa anakisikia. Na popote napoenda yeye alikuwa ananiona. Kwa sababu nilivyokuwa nyumbani nilikuwa nabishana na mama, ilibidi nilivyofika nyumbani nimsimulie 1 to Z mamangu mzazi nisimfiche. Nikamsimulia kadiri ilivyo. Mama akaniambia yule mwanamume ni mchawi. Kadiri mimi alivyonifunga nikanamgomea mamangu, yule si mwanamume sio chawi. Anasema yule mchawi, na sasa si mchawi. Meseji inaingia muda huo huo. Mmebishana sana na mama, basi hebu msiendelee tena kubishana. Mama ananiambia kasemaje? Kasema tusibishane sana, imetosha. Ehe, kajuaje kama tunabishana kuhusu yeye? Huyo ni mchawi. Basi mwenyewe moyoni mwangu nikisema huyu mwanamume kuanzia leo simtafuti, sitampigia simu, sitamtumia message, nataka niachane naye. Yaani nikisema tu vile kama ani anakuwa amesikia. Kwa hiyo nakuta hizi mbavu zinanibana. Yaani kama nimelala kitandani siwezi kuamka, siwezi kufanya lolote. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Ninalia. Basi nakumbuka hiyo siku nimelala, ananiambia yule, yani wewe leo nakuua kwa sababu kila kitu nachokuambia wewe unanikatalia.
Nimekuambia nikutumie nauli uje huku nikutambulishe, unakataa. Yaani nilikuwa, yani yule mwanaume kwa kweli alikuwa ajabu kwangu, kwa sababu nilikuwa usiku nikilala alikuwa ananiotesha njozi za kunitamanisha maisha ya kifahari. Alikuwa ananiotesha mara amenifungulia genge, mara ameninunulia gari, nani naendesha mwenyewe hilo gari. Na nikimpigia simu nikimuuliza akatai. Anasema ni kweli. Na mpango ni kufungulia genge, vipi upendi? Naambia sasa mbona mule kwenye genge nimeiona mikono viganja vya mtu afu ni mwanamme? Kasema kuna naomba umue babako. Akaanza sasa kunishauri nimuue babangu. Nikamwambia mimi siwezi nikamuua mzazi wangu.
Hapo mnazungumza kwenye simu au ndo usiku kwenye njozi?
Sio kwenye njozi. Nilikuwa nikikaa hivi nasikia sauti yake akizungumza kupitia lile jini aliyoniweka hapa hiki. Sijui aliniweka kitu gani kwenye kifua changu. Kwani nilikuwa nasikia sauti yake akizungumza, nikimbishia natuma message. Kwa hiyo kaenda akanishawishi niwe baba nikakataa, akanishawishi niwe mama nikakataa, akanishawishi niwe mwanangu nikakataa. Kwa hiyo nilivyokataa ndo akapata hasira, akasema huyu siri zangu nyingi anafanyaje? Anazijua. Kwa hiyo nikimwacha hai atazieneza habari zangu. Kwa hiyo inabidi huyu nitumie ujanja ili nimuue. Akanitumia message akaniambia kesho nakutumia 30,000 njoo Mbeya. Nikamwambia sawa. Kweli ilivyofika siku ya pili akanitumia 30,000 kwenye simu. Nikamwambia mama, akanitumia hela ananiambia niende. Mama akaniambia hapa mwanangu hamna kwenda. Huyu ataenda kukumaliza. Kwa sababu hapo ulipo tu tayari kashakumaliza. Nilichokifanya mimi yani kama Mungu tu aliniongoza. Cha kwanza nikachukua 10,000 nikaenda kwa shehe. Kipindi hicho bado sijapata neema ya wokovu. Nikaenda kwa shehe kuangalia tatizo nini. Ndio shehe akaniambia huyu mwanamme anakudanganya. Cha kwanza kwa alikuwa na mwanamke. Na cha pili huyu mwenzio ni mkubwa na nguvu za giza. Na lengo la kukutumia ili hela nataka uende akakumalize. Kwa kama unataka kwenda pika kabisa sadaka, watu wale unavoenda watu wakusahau. Kweli mimi nikasema kwa sababu nimehangaika sana kwa yule shehe kwenda, lakini alikuwa ananipa dawa lakini mafanikio hamna, yani usipati uzima wote. Nakumbuka kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Catherine Nyoni Mariam, namkumbuka sana rafiki yangu. Akanitia moyo akaniambia nimesikia walokole wamefungua mkutano wa Injili, wanaombea watu wanapona, nenda ukaombewe, mbona unaisha tu utakuja kufa. Kweli ile siku nilipopokea hii taarifa nikakuta nimepata nguvu ya ghafla. Nilioga maji haraka, nikachukua gauni langu nikavaa. Sikumsubiri mama, nikaona mateso ni mimi ninayepata, sio mama. Ajua mateso ninapata kwenye mwili wangu. Nikamwambia mama, wewe ni mzito kujiandaa, kwa hiyo utanikuta mbele. Kweli nikaenda nikakuta kweli watu wanahubiri, nikaenda nikakaa, nikamkuta mtumishi mmoja anaitwa Stefano Lwambano. Ni mzaliwa wa Nyasa, huyo mtumishi siji kumsahau. Kwa hiyo akawa wamehubiri, walivyomaliza wakasema wanahitaji kuombewa wapite mbele. Nashukuru Mungu nilipata kibali nikapita mbele nikaombewa. Baadaye nilipopata fahamu zangu wakaniambia kwamba kuanzia leo chochote alichokupa mwanamume kichome moto, kwa sababu nakumbuka yule mwanamume alinipa pete, alinipa bangili zikacha tu zipo kama zile za Yanga sijui zile. Na pete alinipa. Na raini alinisajilia yeye na alinigea memory card nakumbuka. Kwa akaniambia vitu vyote alivyokugea yeye vichome moto. Na pili umsamehe kutoka ndani ya moyo wako ili uweze kumsahau. Kweli nilivikusanya vile vitu. Akasema kavichome moto. Siku nakumbuka nachoma vile vitu moto nikiwa na mamangu mzazi amekaa pembeni akishuhudia. Moto lilipuka. Yaani huo moto ni rangi ya blue. Kalia tu pum kama bomu. Mama akasema kweli mwanangu ulishakufa. Basi toka pale nikasimama mbele za Mungu, nikawa naenda kanisani kila itwapo leo. Yule mwanamume akanipigia simu mara mwisho nakumbuka kaniambiaje? Kama wanawake kuua nimeua wengi, na kama kuwatesa nimewatesa Wengi. Nataka nione huyo Yesu wako na mimi nani atashinda? Wewe ni wakufa tu. Na mimi nimeshajiunga Filimaso na nimeshakuonesha wewe na umeshapita. Kwa wewe ni wakufa tu. Mwishoni nilikuwa nikilala naona nimekufa, nimekuwa kabisa kwenye jeneza. Nimebebwa kwenye gari. Alafu nikifika katikati ya safari nina kama nafufuka kwenye mule kwenye jeneza. Basi nikamwambia mimi nimekufa na Yesu, nimefufuka na Yesu. Na mshindi mimi ninaamini ni mume wangu huyu ambaye niliokuwa naye sasa. Kwa kweli nilisimama, nilikuwa mimi asubuhi kanisani mimi, maombi ya jioni kanisani mimi, nilisimama. Kwa katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho alikuwa anakuja ananibembeleza na nyumba ule msamaha, naomba nisamee. Sasa mimi alikuwa akija kwangu ananikuta nimeshika Biblia, nina nguvu zile za kimaombi. Namuuliza, wewe ulikuja kunitongoza kwako nikakukubalia, kwa kumbe uko na malengo ya kunioa, ulikuwa una upendo na mimi. Ah, nisamee. Nikamuoji, hivi babako na mamako wanajua kama wewe mchawi? Hawajui. Wanaojua ni babu tu mzaa baba ndio alionipa uchawi. Nikamwambia mimi siwezi kurudiana na wewe tena. Kwa hiyo nikawa namkemea, namkemea, namkemea. Mara ya mwisho Mungu akaja tena kuniotesha njozi, kashindwa. Yaani nimekutana naye sehemu akawa anataka kunishika kunipiga. Ndio kuna kama vijana wawili wakawa wamemshambulia, wakawa wamemshambulia. Nikawa nimewasimulia jinsi ilivyo, wakawa wamemshambulia, akawa ametoka. Nikajua Mungu kanishindia hivi vita. Kwa hiyo nikafunga na kumshukuru Mungu.
Pole sana kweli, dunia ina mambo mengi sana. Mimi naomba nikurejeshe nyuma kidogo dadangu. Kipindi chote ambacho unateseka, mlishawahi kuenda hospitali?
Hospitali sijawahi kuenda kwa kweli. Ndiyo.
Na tangu baada ya maombi hujawahi pia kurudi hospitali na hujawahi kuteseka tena?
Kiukweli toka nilivyoombewa nilikuwa nina afya. Hata hivyo unavyoona hii afya si ya kwangu. Na sielewi kwa nini Mungu ananipitisha katika haya yote. Kwa sababu kila ninapoenda kutafuta maisha nakutana na changamoto.
Sawa. Umekuwa Songea, umeponea huko, saizi upo Dar es Salaam. Ilikuwa tena safari ya Dar es Salaam?
Kwa kweli nilikuja huku nilifikia kazi za ndani, tafuta maisha. Nimefanya kazi za ndani miezi kama miwili. Nikakutana tena na mwanamume ambaye nikapendana naye mpaka sasa naishi naye. Lakini changamoto ambayo tena inayonisibu tena saizi mpaka unaona afya yangu ni hii inaisha. Nilipata ujauzito. Katika ujauzito kama unavyojua wazazi wangu wako mbali, Songea. Mimi huku sina ndugu kusema karibu atanisaidia kwenye uzazi. Unajua unatokea tu mtu unamheshimu, unakuwa naye karibu, hujui jinsi roho yake ilivyo, hujui undani wake jinsi ulivyo. Unatokea tu unamwamini mtu tu from ya haraka haraka. Kwa hivyo kuna mama mmoja ambaye nilikuwa naye sana karibu na mheshimu. Ndio huyo alinifulia nguo zangu za uzazi, wenyewe tunasema wanawake. Nadhani nikiongea hivyo wanawake wanajua. Kwa yule mama kumbe amenifanyia vibaya. Sielewi ile damu yangu haifanyia kitu gani. Kwa hiyo kadi nilivyomaliza 40 nilivyotoka na mwanangu nje, nilikuwa naona kabisa miguu yangu haina nguvu, yani miguu haina nguvu. Kadi siku zinavyoenda nakuta kila kiungo kinakosa nguvu. Baadaye nikawa nikiangalia haya macho sioni. Yaani mtu wa mbali sifanyaje? Simuoni. Mdomo unakufa ganzi. Mikono inakufa ganzi. Miguu nayo inakufa ganzi. Ikifika tu saa 1 usiku, hiki kiuno silali. To changamoto niliyopitia. Mpaka saa hizi. Kwa hiyo nikajaribu kwenda sehemu kujitazama tena. Kwa hiyo ndo nikaambiwa hivyo, huyo mama aliyokufulia nguo zako ndo aliyokufanyia hivyo. Kwa hiyo nimetumia dawa, nimeona ile hali bado. Kwa hiyo mimi mpaka saizi kidogo mpaka natembea, mpaka nimekaa hapa. Saizi mpaka ninakula. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu, nipo kanisani, nimekimbilia tena kanisani. Watumishi wapo pale wananiombea. Nashukuru Mungu saizi namuona mtu wa mbali, namuona.
Mwanao upo naye?
Mwanangu naye.
Aise, pole sana, na ni vigumu mimi kuelewa ni machungu gani ambayo unayapitia. Hata ndugu mpenzi mtazamaji, ni vigumu sana kuelewa hili, lakini wewe unaweza ukajua changamoto unazozipitia. Sasa hizi unajishughulisha na kitu gani sasa ili maisha yako yaende wewe pamoja na huyo mtu ambaye unaishi naye?
Kiukweli mimi sina biashara yoyote. Mimi ambaye nipo tu nyumbani na msubiri mwenzangu akipata, hivyo tunakula, akikosa basi.
Yeye anajishughulisha na nini?
Yeye anafanya kazi za kuchomea hizi, kutengeneza mageti haya.
Ikitokea kuna mtu yeyote ambaye anatamani kukuunga mkono, imemgusa hadithi yako na akatamani basi iwe sehemu ya sadaka yake aitoe kwako, ni kitu gani ambacho unatamani sana kukifanya, hata kama kuna mtu atajitokeza kukusaidia kwanza kiafya, lakini pia hata katika namna ya kuendesha maisha yako, ni kitu gani ambacho unadhani unaweza ukakifanya zaidi kwa mtu yote ambaye akitaka kukusaidia?
Mimi biashara yoyote ndogo ndogo nitafanya. Hata kama kuuza mkaa mimi nitauza, hata kuuza nyanya mimi nitauza. Kibiashara chochote kile tunamradi nijipatie nini? Kipato. Kwa sababu wanasema kwamba siku zote usisubiri mwanamume tu afanye nini? Angalia akuletee. Na wewe mwanamke na wewe jichangamshe. Mwezi akikosa wewe umepata mnakula. Hivyo.
Na pia kama kuna mtu atajitokeza kukulipia gharama zako za matibabu, labda akataka mwende hospitali kwa ajili ya kuangalia afya zaidi, utakuwa tayari?
Nitakuwa tayari tena, nitamshukuru sana. Naamini hapo atapotoa Mungu atamzidishia.
Basi zungumza na wanaokutizama, uweze kuwaeleza. Ndugu yangu, kwenye haya maisha bana, huwezi jua kesho utakuwa wapi. Nimekuwa moved kidogo na story ya dada yangu, na hapa tumekuwa tukikatisha baadhi ya matukio mengi sana, lakini kiuhalisia hata ukimtazama afya yake si rafiki. Sijamuonyesha mtoto wake hapa kwa sababu ya haki binafsi, lakini pia privacy kwa ajili ya haki za kimitandao za watoto, lakini tumsaidie dada yetu kama inawezekana. Zungumza na watu wanaokutizama, labda kwa namna yoyote anaweza kukusaidia kwa chochote kile.
Mi ombi langu kwa Tanzania wenzangu, mi naomba tu mnisaidie yote ambaye aliyoguswa na mkasa wangu ambao niliopitia hapo nyuma na ambao naopitia saizi, kwa sababu siwezi kusema kwamba niko sawa bado, kwa sababu usiku silali, miguu inawaka moto na hii viganja vya mikono hivi vinakufa ganzi, bado sijakaa sawa. Kwa hiyo Mtanzania yote aliyoguswa na mkasa wangu anisaidie chochote alichokuwa nacho, mimi nitashukuru sana. Pia Mungu atambariki kwa hicho atachokitoa, iwe shilingi 100, iwe 200, chochote alichokuwa nacho Mungu atambariki, Mungu atamzidishia. Mimi langu ni hilo tu, Watanzania wenzangu, ninashukuru sana kwa kunisikiliza.
Na kwa mtaji wa biashara ambao unatamani kuifanya, labda umesema kama ni mkaa au hata genge, umeshawahi kufanya utafiti mtaji wake labda una gharimu kiasi gani?
Bado sijafanya utafiti, sijajua kiasi gani ambayo
Lakini ukipata kama kiasi gani unaweza ukaendesha maisha?
kwa sababu kwa kwetu kule Songea junia unaweza kupata hata kwa 10,000 hata kwa 9,000. Unaweza kaanza hata kwa junia moja. Ila sijajua kwa junia wanauza shilingi ngapi mkaa. Sijajua, sijaulizia.
Aise, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania, maisha ni mzunguko na tuna nafasi ya kumshika mkono dada yetu hapa. Mimi nitazidi kukuletea mrejesho wa kila kitakachoendelea kuhusu maisha ya dada yetu, lakini pia tuachie ulimwengu kwenye ulimwengu wa comment namna yoyote ambayo tunaweza kumsaidia. Kwanza kabisa binafsi ambacho natamani sana ni afya yake, tujue nini kinachomsumbua, ingawa amesema yupo katika hizo imani zingine, Tunafahamu Mwenyezi Mungu ana nguvu kweli na imani yake ipo huko, lakini kuna umuhimu pia wa kufika hospitali na kujua ni kitu gani ambacho kinamsibu. Naomba tushikamane kwa pamoja, namba ziko hapo chini, amini zitamfikia, nami nitazidi kukuletea updates. Endelea kumuunga mkono, lakini pia endelea kuisupport Hatua TV. Huyu ni Mtanzania mwenzetu, lakini pia ni moja kati ya kina dada ambao wana uhitaji mkubwa. Wanasema kutoa siku zote si utajiri, ni moyo wa mtu binafsi. Huwezi jua utakachomsaidia leo kitakupa nguvu zaidi lini na siku gani. Endelea kukaa nami mpaka wakati mwingine tena, taendelea kufuatilia. Nafanya jitihada za kupata kuzungumza na mwenza ama mume wake ambaye anaishi naye kwa sasa, naye tumsikie kwa upande wake na mawazo yake ni nini. Hii ni Hatua TV with you everywhere.